Siku ya leo tunaenda kutengeneza sabuni ya maji nzito kabisa. Naomba uambatane nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii, lakini kama unapenda ujasiriamali unaweza ukasubscribe uendelee kujifunza zaidi. Hapo kwenye hilo jaba nimeweka chumvi pamoja na siles kabla ya kuweka maji. Kwa hiyo nimetanguliza chumvi, naomba uelewe vizuri, pamoja na siles. Kumbuka kwamba siles jina lingine la kitaalamu inaitwa Texapon au wengine wanapenda kuita unga roll. Kwa hiyo nilikoroga dakika 5 kabla ya kuweka maji, ndipo nikaja kuweka jagi moja la maji. Kwa cha kwanza zingatia kwamba lazima utangulize silesi pamoja na chumvi vyenyewe unavikoroga dakika 5. Baada ya kuvikoroga vyenyewe basi ndipo utaanza kuweka lita moja au jagi moja kila baada ya dakika moja mpaka pale zitakapotimia lita 4 kwenye hilo jaba lako. Kwa hiyo naomba uambatane nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Unaweza ukatoa maoni yako hapo chini, nitayasoma na kuyapitia. Lakini zaidi ya yote pia uweze kujifunza na wewe ujasiriamali wa kutengeneza sabuni yako ukiwa nyumbani. Nitakuelekeza kama ukipenda nikufundishe, nitakuelekeza pia na yanakopatikana malighafi, lakini pia nitakupatia hicho kitabu cha kiujasiriamali ambacho kinaonekana hapo juu ya video hii kushoto kwako. Karibuni sana tujifunze fursa mbalimbali. Unaweza ukajiajiri kwa kutengeneza bidhaa za viwandani au bidhaa za kijasiriamali. Baada ya kukoroga ile chumvi na silesi, nitasogeza pembeni ile jaba. Baada ya hapo nitachukua ndoo, nitaweka maji kiasi, lakini pia hicho kitabu kina vipimo vyote. Kama unapata changamoto, namba zangu hizo hapo nipigie. Kwenye hii ndoo ninaweka soda ash au sodium carbonate, kisha ninakoroga kwa muda wa dakika moja. Nitachukua lapsa au sulfonic acid, nitaikoroga namna hiyo nikiunganisha pamoja na maji pamoja na soda ash. Unapokoroga sulfonic acid na soda ash, hakikisha chombo kinakuwa kina ujazo mkubwa. Kama hapa niliweka maji lita 3, lakini unaona kwamba imejaa mpaka juu. Kwa hiyo usije ukajaza maji, itakuja kumwagika wakati utakapoanza kukoroga. Baada ya hapo ninasogeza pembeni, navuta karibu tena ule mkorogo wa awali ule ambao ulikuwa na chumvi pamoja na siles. Ninarudi na kuendelea kukoroga vizuri kabisa ili kupata matokeo ambayo yanaridhisha. Baada ya hapo basi nitaweka hii hapa, napenda kuweka benzoate kwa ajili ya kuhifadhi sabuni yangu isiharibike kwa muda wa kutosha kabisa. Baada ya hapo ninaweka glycerin pia ili mteja wangu anapotumia sabuni yangu basi asije akapauka baada ya matumizi. Lakini pia baada ya hapo nitafungua perfume yangu. Leo naweka strawberry, inanukia vizuri kabisa. Na hii perfume ukipenda sabuni yako kuiweka basi wateja wataipenda sana kwa sababu inanukia vizuri, au perfume nyingine yoyote ile ya matunda ile. Basi nitaendelea kukoroga na nitachukua ile mkorogo wa lapsa pamoja na soda ash au mkorogo wa sulfonic acid pamoja na soda ash. Nitauunganisha pamoja katika kile chombo changu kikubwa cha kufanyia mkorogo mzima na nitakoroga ili nipate matokeo mazuri barabara. Kumbuka uko na mimi mwalimu wako Mwalimu Almasi kutoka Lodness Enterprises, nikiwa nakuletea fursa mbalimbali za kujifunza ujasiriamali, kutengeneza bidhaa mbalimbali za viwandani. Unaweza ukasubscribe, unaweza ukalike pia ili kuendelea kujifunza bidhaa mbalimbali za viwandani. Kumbuka kwamba nimekuwa nikikuletea makala haya ya kutengeneza bidhaa mbalimbali ili na wewe ujifunze, uweze kujiajiri na kujikwamua kwa kujitafutia kipato. Kwa hiyo karibu kwenye madarasa yangu ya WhatsApp, ukipenda nikufundishe, nikusimamie, ukihitaji kitabu pia, karibu, namba zangu hizo hapo ziko WhatsApp, utazipata, nitakusaidia kwa WhatsApp. Nitakuwa nakuwa positive zaidi kwenye WhatsApp kwa sababu muda mwingi niko online. So karibuni sana kwenye ujasiriamali. Ukihitaji kitabu cha Miliki Kiwanda Chako, nitakupatia kwa mifumo miwili, kuna PDF kwenye simu na kutumia, lakini pia kuna kitabu hicho hapo ambacho ni soft copy na kutumia kwenye basi popote utakapokuwepo. Watu wengine wanashindwa kusoma kwenye simu, kwa hiyo nitakutumia hicho hapo kwa njia ya basi uendelee kukisoma na kuongeza maarifa. Kitabu hicho nimeandika zaidi ya bidhaa 20 za kutengeneza ukiwa nyumbani unajifunza. Nimeandika vipimo, nimeandika procedure za utengenezaji. Kwa hiyo ukipata kitabu hicho basi nina imani 2024 utamiliki kiwanda chako. Kwa hiyo karibuni sana kwenye ujasiriamali.
Sabuni yangu inaendelea kuwa nzuri na inaendelea kuwa nzito kabisa. Na sabuni hii utakapoikamilisha ukipeleka popote hawawezi wakaikataa, kwa sababu ni sabuni ambayo ina uzito ambao unatakiwa, inanukia vizuri, lakini pia rangi pia utaweka kiasi ili kwamba isije ikawa, kuna watu wengine wanapenda kujaza rangi. Kujaza rangi sio vizuri. Kwanza bidhaa inapoteza ule muonekano wake mzuri. Unapoweka rangi basi hakikisha unaweka light, yani isiwe ile rangi ya kujaa au ya kutengeneza giza ndani. Iwe rangi fulani ambayo unaweza ukaweka kwa mbali ili kwamba iweze kutengeneza mng'ao fulani wa kuwaka. Na kitu kingine, watu wengine wanashindwa kukoroga sabuni, hawakorogi vizuri ili kwamba kupata matokeo ambayo yanastahili kwenye sabuni. Mtu anakoroga kiasi fulani basi. So sabuni yangu jamani imekamilika kama mnavyoniona. Mnaweza mkanipa maua yangu, naweza nikaipima uzito kama inavyoonekana. Yes, safi kabisa. Safi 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 kabisa. Hata na wao wanavyosema nitaanza kesho, nitaanza kesho. Basi kupitia video hii naomba uanze leo. Mtaji wake 23,000 hapa nimetumia. Nimetoa lita 26 hizi hapa. Nitazipaki kesho, alafu nitapeleka sokoni kwenye oda. Nitakoroga vizuri. Baada ya kuchanganyikana vizuri, basi nitatia rangi. Rangi yangu napenda kutumia rangi ya blue sana kwenye sabuni hii ya multipurpose soap. Karibu chukue kitabu, karibu namba zangu hizo hapo, unaweza ukanipigia. Oh, nilikuwa sijaweka glycerin. Nimeapply glycerin hapo mwishoni pia. Nikakoroga, ikachanganyikana vizuri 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 kama inavyoonekana. Kumbuka sabuni inapokamilisha kutengeneza, huwa inatengeneza povu fulani vizito zito linatanda kwa juu. Huwezi kuipaki ikiwa na hilo povu, utaiacha angalau siku moja au masaa 12, lakini ndani ya masaa 3 povu linakuwa limeshuka. Kwa utaiacha baada ya masaa 3 nafunika ili perfume isitoke.